Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 2024, na hivi ndivyo ambavyo kongamano la kishindo la kwanza kabisa la mwaka 2024 linatamatika Kilima Moja, ambako ilikuwa ni siku tatu za moto, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel akiwa akiwasili katika viwanja hivi kuhitimisha kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, hongera na siku zote mbili, ikiwa ni juzi ya Jumatano, jana Alhamisi, japo tuliona mvua kidogo ili inyesha, lakini haikuwa sababu ya watu kutokufunguliwa. Tuliona mamia ya watu walifunguliwa hapa. Una jambo gani la kuambia Watanzania katika siku tatu hizi za hitimisho la kongamano?
Nachokizungumza ni kwamba kazi zenyewe zinaonekana, kila ambacho Yesu anakifanya katikati ya maisha ya watu na wanaotufuatilia kwa njia ya social media zote, nafikiri nao wameona kila ambacho Yesu ametenda katika maisha yao na kilichotendeka hapa katika viwanja vya Kilima Moja. Kwa nachozungumza kwamba leo ni hitimisho, kila ambacho Yesu amekusudia kukitenda ndani ya siku tatu, leo anaenda kukitia muhuri.
Kile ambacho Yesu alikusudia anakwenda kukitia muhuri leo tarehe 1 mwezi wa 3. Pengine mtumishi, tunahitimisha leo hapa Kilima Moja, watu wa maeneo gani wajiandae ama nini kinafuata baada ya Kilima Moja?
Tunapomaliza hapa, kesho tunakutana kule ukumbini katika ibada ya mwisho kabisa ya kugusa vazi la kinabii.
Ndio.
Kwa ibada hii ya ukombozi wa ardhi, baada ya kuhitimisha hapa, watu wote watakuja na ardhi siku ya kesho pale katika madhabahu ya ukombozi inayopatikana Maji ya Chai, kituo wanachokiita Sabato. Pale ndipo tutakapokuwa siku ya kesho katika kukamilisha kazi hii ya kuligusa vazi la kinabii pamoja na ardhi zetu.
Wakati kesho mtumishi, watu wanakuja ibadani katika kukamilisha ibada hii ya siku zote tatu katika viwanja hivi vya Kilima Moja, pengine watu watarajie mtaa kwa mtaa kongamano kama ilivyokuwa hivi.
Nitatangaza nitakapokuwa madhabahuni.
Asante sana. Namna hiyo mtazamaji, tunamaliza mahojiano hayo mafupi na mtumishi wa Mungu. Twende moja kwa moja tukatazame kinachokwenda kufuata katika viwanja hivi vya Kilima Moja. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Kumbuka hii ni Huduma ya Ukombozi TV. Endelea kusubscribe na kulike, kuendelea kufunguliwa, kuona shuhuda na maombezi mbalimbali.
Naongea na hizo kamba, naongea na hizo kamba, naongea na hizo kamba, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi zianze kukatika, zianze kukatika, zianze kukatika, zianze kukatika, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi zianze kukatika, zianze kukatika, zianze kukatika kwa jina la Yesu aliye hai. Achia huyo mbeba maono ambaye amefunga kamba, ambaye amefunga miguu, ambaye amefunga miguu na mikono, huyo ambaye ni lango la msaada wa familia hiyo kuona nuru. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, ninakuja mpaka kwenye huo mti ulipomfungia na upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai, ninamchomoa. Shoo, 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 shoo. Kimbia haraka, kimbia haraka mpaka kwa njia ya TV. Shoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Nina.
Inua juu zaidi. Inua juu zaidi. Eti, inua juu zaidi. Naona kuna kitu kimefunguka. Inua juu. Ile mikono iliyofungwa ina kitu cha thamani. Ina kitu cha thamani. Ile mikono iliyofungwa ina kitu cha thamani. Ina kitu. Naomba uwe rohoni. Naomba uwe rohoni mtu wa Mungu. Ni saa ya operation ya jicho la Mungu kupita. Ni saa ya operation ya jicho la Mungu kupita. Naomba uwe makini sana. Naomba uwe makini sana. Naomba uwe makini sana. Naomba usifunge mikono yako. Naomba ifungue kama kwangu. Fungua tu. Fungua tu. Naona kitu cha thamani kwenye mikono ambacho ndicho kimesababisha watu wakafungwa mikono. Ndicho kilichosababisha watu wakafungwa mikono. Ndicho kilichosababisha watu wakafungwa mikono. Ndicho kilichosababisha wakafungwa mikono. Ndicho kilichosababisha wakafungwa mikono. Nyota yao inawaka. Nyota yao inawaka. Lakini umefunga mikono. Lakini umefungwa mikono. Nyota inawaka. Lakini umefungwa mikono. Lakini umefungwa mikono. Lakini umefungwa mikono huduma. Lakini umefungwa mikono. Lakini umefungwa mikono. Nyota inawaka. Lakini umefungwa mikono. Lakini umefungwa mikono. Nasambaza moto. Huo moto hauvumiliki. Moto wa Roho Mtakatifu. Huo, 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 huo moto, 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 huo moto. Kwa La Yesu aliye eti inacho eti huyo mtu tukimwachia familia yao itapona, familia yao itapona. Kwao hakunaga amani, kwao hakuna.